Bwana umependeza kweli kweli.
Asante.
Na rangi na jezi vimeendana.
Na uzuri unachangia.
Na uzuri pia unachangia. Hongera sana.
Asante.
Bwana, siku ya wananchi leo unaizungumzia?
Naizungumzia salama tu na imani itakuwa nzuri, watu tutaenjoy, tutafurahi, tutaona pia wachezaji wetu ambao walisajiliwa watafanya vitu vizuri uwanjani na sisi tutaridhika.
Mchezaji gani leo ambao unatamani kumuona?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Aziz Ki ana balaa.
Ndo tunamtegemea huyo, atatuletea mambo mazuri na wengine pia tunamtegemea huyo na wengine
Wale wengine ambao wamesajiliwa vipi wao?
wote tunategemea atatuletea mambo mazuri uwanjani.
Mambo mazuri.
Yani kwa wote, lakini pia na Aziz Ki atachangia na wengine, ila tunategemea wote watafanya vizuri.
Kesho kutwa mtani wako yupo hapa.
Ndio nategemea kufanya tamasha kama hili.
Unataka uniambie kwamba hili ni kubwa, hamna litatokea kama hili?
Asizani. Maana vitu kama hivi ni kujiandaa zaidi. Kwa hiyo itatokea, lakini mwananchi bwana kafunika.
Wananchi wanafunika.
Kafunika.
Kuna Manzoki hapa yupo leo naye.
Sawa, Manzoki yupo tunajua, tunataka tuone na yeye
Lakini yule ni mchezaji wa mtani wako ambaye leo anacheza mechi yake ya mwisho.
ndo sawa, ni mchezaji wa mtani wetu, tunasubiria hiyo juma ngapi atapotangazwa ndio tutajua kweli ne yupo ni mpinzani wetu.
Dada mrembo, asante sana.
Sawa, nashukuru.
Bado tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunapiga story na mashabiki ambao wametokea hapa. Mbele yangu hapa ninao wadada warembo wakiwa wanaangalia picha zao ambazo wamepigwa hapa na kameramani. Dada, mambo? Jibu. Tunahamia kwako. Mambo vipi mzee?
Poa vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona umezungukwa na wadada warembo kweli kweli.
Ndio nimewatoa nyumbani hawa. Nimewaleta nje niwatoe ushamba leo.
Watoe?
Ushamba.
Watoe ushauri.
Bado ya shamba.
Nani? Aziz Ki. Aziz Ki.
Ila mimi sija kumwangalia Aziz Ki. Nimekuja kumwangalia mwanangu Zewanda Kidi.
Wanda Ki.
Kane. Ndio mwanangu mimi namkubali yani.
Nkana.
Mwanzo mwisho yani.
Bwana, kikosi hiki cha Yanga ambacho kimesajiliwa msimu huu. Kwa kifupi unaweza ukazungumziaje?
Kwa ufupi Barcelona Yanga jinsi ilivyosajiliwa ni kikosi kizuri. Viongozi wamekaa chini wameangalia wapi warekebishe na sehemu ambazo wamerekebisha ni sehemu sahihi, kwamba sisi tulikuwa tuna tatizo la kiungo namba 10 na kiungo mshambuliaji ambaye ni winga wa kulia ambaye ni wamemsajili Morrison, kiungo namba 10 amemsajili Aziz Ki, namba 6 ametuongezea mtu mmoja anaitwa Gael Bigirimana, mzee kutoka Newcastle, bara la Ulaya, sio Afrika.
Newcastle. Mbona tunasema alikuwa anauza soda?
Ah?
Alikuwa anauza soda ile.
Soda.
Si watani wako walikuwa wanasema tena alikuwa anauza soda.
Hatari wangu mpaka leo jezi hajui watoa jezi gani. Hajui kama watoa jezi za Tunisia, hajui kama watoa jezi za Misri, hajui kama watoa jezi za wapi kule Uturuki, hajui kama watoa jezi za Morocco. Yaani wapo hapo tu.
Kwa hiyo watoka soda wamekwama.
Wamefeli, sio wamekwama, wamefeli kabisa yani. Wamefeli kabisa.
Wamefeli.
Wamefeli kabisa yani. Wamefeli kabisa. Wamefulia. Tunafanya hivi tu, tunadonyoa tu.
Bwana, kwaje mzee?
Shwari inakuwaje?
Kama kawaida.
Ah, iko fresh.
Bwana, tupo hapa leo Mwananchi Day.
Au sio? Sawa sawa. Kumenoga, kumenoga.
Zungumziaje leo?
Ah, tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Unaona kabisa kulipochangamka. Tuko vizuri.
Mwananchi ya mwaka huu na mwananchi ya mwaka jana unaweza kuzifananisha vipi? Unaweza kuzitofautisha vipi?
Iko tofauti kidogo. Ya msimu huu imechangamka. Kwa sababu kuna majembe mapya ambayo yametua ndio yamesababisha kuwepo na wingi wa watu hivi.
Mbona mtani wako anakuambia bwana mtani bwana anasajili wastaafu ambao wameachwa na timu zao bwana, malegend bwana. Wakina Bigirimana huko bwana washakuwa malegend.
Hamna kitu wale wachezaji wa kimataifa bwana. Si unaona kama wamecheza Ulaya wengine na wako hapa Tanzania. Tuko vizuri.
Bwana poa bwana ndugu wangu. Shukrani.
Poa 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 poa. Poa poa.
Bwana asante.
Leo kujidai tunawakawaka leo. Mapema tu.
Na wakawaka.
Tunawakawaka, haina tabu.
Sasa uzi mpya umetoka ndugu yangu, uzi mpya inakuwaje rafiki yangu?
Uzi mpya upo, tunajua kwanza bado tunaangalia hali yenyewe. Tarehe 13 tunavyomuua, tunakula uzi mpya kama kawaida.
Siku kama ya leo ilipendeza zaidi ukawa ile nyumba nyumba ile.
Nimempa mama watoto amevaa.
Mama sasa yuko wapi unaingia peke yako ndugu yangu?
Anakuja ana grupu lake anakuja nao.
Kwa hiyo hujataka kuja nao.
Anakuja ile nimemwacha mpaka apige picha apige watoto anakuja.
Sasa kwa nini msipige jana leo mkasema bwana kesho tufanye kazi yoyote ni siku ya wananchi?
Kitachacha bro, kitachacha bro.
Bwana, tuzungumzie kidogo hapa kupitia usajili ambao Yanga wameufanya, lakini pia leo wachezaji ambao tunaenda kuona leo wakicheza kwa mara ya kwanza mbele ya macho ya mashabiki wao. Unaweza kuzungumziaje? Unakizungumziaje kikosi hichi ambacho kinaenda kucheza mechi ya kwanza ambacho watakuwa wanatazamwa na mashabiki wao hapa kwa Mkapa?
Da, yani kikosi cha leo kina ushawishi mkubwa wa kufika uwanjani, maana ule usajili wa sasa hivi sio mchezo. Maana ule usajili kila mshabiki walikuwa wanaubeza, wanasema mtu fulani hawezi kufika kwa wakati, ila anafika kwa wakati. Mpaka sasa hivi tuna Aziz Ki, tuna mtu anaitwa Kambole, tuna mtu anaitwa Romaisa Mtumbadi. Kwa nini tusilinge? Tunalinga, tuna jambo babu, tunalinga babu. Kumbe yule kiingiza mguu tu.
Chuma.
Mapema babu.
Shukrani. Mbele yangu naye mrembo amependeza kweli kweli. Mambo
sana safi tu. Sima.
Amependeza hapa naona pameandikwa Mayele.
Mayele kama Mayele.
Hatari sana. Bwana, unazungumzia siku hii ambayo leo tuko hapa kwa Mkapa.
Sana tu. Tunachosema.
Una cha kusema?
Sina cha kusema, ni tumependeza watu wengi kama wote yani.
Mapema tu.
Mapema tu tumeingia yani.
Limewaka.
Ah, jua limewaka mwanangu, sielewi. Niache.
Bwana poa. Faza vipi?
Fresh kama kawaida bwana.
Mzuka.
Kama kawaida.
Sasa mbona pilipili hapa?
Pilipili kwa ajili ya Fiston Kalala Mayele. Pilipili kwa ajili ya Fiston Kalala Mayele.
Sasa Mayele na hii pilipili vinahusiana nini?
Mayele na pilipili inahusiana kwamba hii pilipili inaashiria mwananchi asilia ya kijani na njano. Yeah.
Kwa hiyo hapa watu wanakuja kuwashwa.
Oya, leo tunapiga 3-0. Fiston Kalala Mayele. Na mgea zawadi ya pilipili na mgea zawadi ya bahasha hii hapa. Zawadi ya pilipili na zawadi ya bahasha kwa ajili ya Fiston Kalala Mayele. Mapema sana brother. Tunakata mtu ulimi. Oe, kama kawaida mjomba.
Safi kabisa mwananchi. Ulimi mtu anakatika.
Ulimi unakatika.
Mzee, shukrani. Ne mzee wangu, mzee vipi?
Poa kama Shafi.
una mtoto. Mtoto bwana.
Yaani huyu mtoto anampenda Mayele kuliko maelezo. Na akanambia ataolewa na Faisali. Nampa dawa ya kumkuza haraka haraka aone na Faisali.
Huyo sio shabiki wa Simba huyo?
Ah, we muulize kwanza. Muulize mwenyewe.
Eti wewe Wewe Simba Yanga.
muulize. Wewe muulize. Mayele. Hebu mpigie Mayele. Mpigie Mayele.
Mayele. Bwana, siku hii tunaizungumzia.
Mwanangu, siku wananchi ya leo ni siku ambayo hata wana Simba watasema kweli wananchi wana burudani ya kutosha. Na leo tunakuja kumwangalia, kuna mtu anaitwa Aziz Ki.
Azizi Azizi
Ki. Ki. Ah, mtumbadi. Mtumbadi. Yaani wajipange. Wajipange.
Kina nani?
Ah, upande wa pili, sitaji majina. Ah, wakulima. Wakulima.
Kuna wakulima? Kina nani?
Ah, wana sherehe yao Jumatatu wakulima siku ya nane nane. Siku ya wakulima nane nane. Jumatatu.
Timu ya wakulima Tanzania.
Mtakuja na ndizi na maboga.
Ah, baba.
Kwa ajili yao.
Kweli?
Ah, sasa nikufisha nini bwana? Sikukuu yetu ya wakulima, Dar es Salaam mna shamba. Sasa wewe unakaa dao unaniambia mimi siku ya nane nane wapi na wapi? Nitakuja na ndizi, nitakuja na maboga. Wape salamu.
Bwana, shukrani sana. Bwana, bado watu wawili, mtu na mpenzi wake. Inakuwa?
Poa.
Tulia basi, njoo basi. Njoo basi. Kwema?
Wewe.
Mzima?
Mzima bwana.
Mbona dada anakukimbia? Mbona dada anakukimbia?
Ah, hamna, anaogopa huyo.
Anaogopa nini? Kama unampenda kweli jamaa geuka. Kama unampenda kweli geuka. Kama unampenda kweli geuka. Bwana kwa.
Kama kawaida bwana.
Mzuka?
Mzuka mlango.
Mzuka wananchi.
Kama kawaida.
Unazungumzia.
Ah, kweli leo ni siku yetu furaha.
Unakimbia lakini
Huyu anaogopa, unajua huyo Simba japo kavaa jezi ya Yanga yule.
Umemvalisha.
Nimevalisha.
Penzi ana nguvu ndugu.
Penzi mjomba.
Ukampa yako kama
Nimemwambia bwana vaa hapa. Japo yeye Simba yeye akavaa tu. Ndio maana anakimbia hataki yeye aonekane.
Au anaogopa mama.
Ah, na mama yake yeye Simba.
Anajulikana lakini kwao ndio maana mimi anaogopa huyu.
Kwa anajulikana sema hataki jua yeye kama ni nani. Amini.
Hiyo wananchi wajanja wajanja sana bwana.
Alicha ujanja yani yule mamake Simba. Sasa anaogopa asimuone kwenye kama mambo kama haya.
Bwana, kitu gani ambacho kimekuvutia leo ukasema ngoja niende kwa Mkapa nikaiangalie Yanga?
Leo bana mimi nimevutiwa na Aziz Ki kwanza, unajua Aziz Ki. Ukiona Aziz Ki yani ndio maana unaona raia wote hawa wamekuja kuenjoy kwanza.
Aziz Ki.
Aziz Ki.
Kikosi cha Yanga cha msimu huu unakizungumzia?
Kikosi kwa kweli kimeshiba. Kikosi kimeshiba. Atakayezembea atakuwa kama sio chini ya 5-4. Sijui 5-4 kuendelea.
5 5-4 msimu huu.
Msimu huu.
Bwana ndugu yangu shukrani, asante sana bwana. Mtoto unaona mtoto yupo katulia pembeni pale. Bado tupo kwa Mkapa tunapiga story na watu ambao wametokeza hapa. Niko mbele yangu na mama yangu amependeza kweli kweli. Mama onge, mama vipi? Mama kazinda kuongea mbele yangu ndio mashabiki wa Yanga wamependeza kinoma noma, inakuwa kama kawaida.
Fresh. Kama kawa.
Mzuka.
Kama kawa.
Naona wanangu mmependeza kinoma.
Sana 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 sana.
Wananchi.
Ndio.
Na jambo lenu.
Kabisa.
Wenzenu kesho kutwa.
Kama kawaida, zamu kwa zamu.
Zamu kwa zamu. Kwanza unazungumziaje siku hii kwenu?
Siku ya leo? Siku ya leo iko poa sana, imetisha.
Imetisha. Imetisha kivipi sasa?
Imetisha kama hivi kijana na njano. Sinaona mwenyewe. Ukizingatia hapo mbeleni kuna Aziz Ki.
Mbona mwananchi kama hauna vibe hivi?
Vibe lipo la kutosha.
Kama vibe limekata. Au kwa sababu Manara subiri kwanza.
yote mwanangu, vibe kama
Subiri.